Tukiwa tunazidi kuangazia mwanamke katika jamii, umuhimu wa mwanamke au thamani ya mwanamke katika jamii. Hii tunamaanisha nini? Wanawake siku hizi tunaona wanapambana. Mwanamke siku hizi anabuni biashara na inakuwa, anaendesha biashara kweli, unaona mwanamke anaweza. Tunaposema kwamba haki sawa kwa wote, tunataka 50-50, siku hizi tunasema hivyo. Karibu twende tukadiskasi. Naitwa Nadhira Rashidi, nipo WinWin TV. Siko peke yangu studio, nipo na mwenzangu atajitambulisha.
Mimi naitwa Elizabeth Charles, nitakuwa na Nadhira Rashid leo tukimwongelea mwanamke ama nafasi ya mwanamke kwenye jamii hii ya sasa hivi. Tunaona mwanamke ni mtu ambaye kwa sasa hivi anapewa kipaumbele sana na mbali na kupewa kipaumbele, yeye mwenyewe anajiinua kutokana na mazingira aliyopo ama mazingira anayoishi. Unakuta ni mama wa familia, hana baba, lakini analea watoto wake vizuri, wanasoma, wanakula na wanaishi maisha yanaendelea kama kawaida. Pia mwanamke amekuwa ni mtu ambaye anajishughulisha na shughuli mbalimbali bila kujali hii ni ya kiume, hii ni ya kike. Tofauti na hapo zamani tulikuwa tunaona kwamba mwanamke alikuwa na kazi yake, mwanaume ana kazi yake, lakini this time tunaona kwamba mwanamke anafanya kazi yoyote ile bila kuchagua, bila kubagua, yani anajikuta ni mtu ambaye ana inspire jamii kwa namna moja ama nyingine.
Ndio, ndio. Anapambana.
Kunaona kuna makondakta zamani walikuwa ni wa kiume peke yake, lakini sasa hizi unakuta dereva wa mabasi, dereva wa malori ni mwanamke ya.
Ni mwanamke pia, ndio.
Kwa hiyo tunaona mwanamke ni mtu ambaye amejiinua kiasi fulani, mbali na 50-50, anataka kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya bila kumtegemea mwanaume.
Anaweza.
Mimi nafikiri ni kitu kizuri ambacho kwa sasa hivi wanawake tumeamua kukifanya. Tunafanya ujasiriamali, tunafanya vitu vingi vingi sana ambavyo vinapatikana kwenye jamii, tofauti na pale kwamba kutegea kwamba hiki kitu atakuja akifanye baba, atakuja akifanye mwanaume, kaka ama mtu gani. Lakini kwa sasa hivi hii tunaita haki sawa. Mwanamke ni mtu ambaye amejiinua kiukweli. Tunaona hata sisi wanavyohangaika kwenye masoko, sehemu mbalimbali zile ambazo watu wanatafutia riziki. Umeona?
Lakini kitu kingine mimi ambacho napenda zaidi, wanawake siku hizi unakuta wamejikita mpaka siasa wanaziweza.
Yeah, of course.
Zamani mwanamke kuweza siasa ilikuwa ni kazi ngumu sana. Anakwambia mimi nikasimama kwenye siasa, hapana, nitaweza kuteteaje haki ili kusudi na mimi mtu anielewe.
Na ule uoga, sasa ule uoga mimi watanionaje ama nini hivyo.
Lakini siku hizi unakuwa watanionaje au nitaongeaje nikishafika basi hapo pale bungeni tuseme mimi nitaweza kweli nitaweza kuchangia mada? Siwezi, hii ni kazi ya wanaume. Lakini sasa hivi tunawaona kina Samia Suluhu wale pale, makamu wa rais kabisa siku hizi, yani mwanamke na anasimama, ujasiri ule anao wa kuzungumza, kina Vanessa Mdee.
Na ndio maana tunasema pia mwanamke anaweza.
Yes.
Yaani sio kwa kuwezeshwa tu kwa sasa hivi, anaweza hata bila kuwezeshwa, kwa sababu tumeshakuwa na mbinu nyingi nyingi za utafutaji ili kujikwamua na ile hali ya kudharaulika ya zamani kwamba mwanamke hawezi, mwanamke kiumbe dhaifu.
Kweli. Yeah.
Lakini sasa hivi tunaona mwanamke ni mtu ambaye anashughulika haswa, yaani ni mtu ambaye yuko mbele sana kwenye jamii.
Na zamani Eliza, Na zamani naweza nikasema zamani ilikuwa ya kwamba yani mwanamke kama mwanamke yeye ni shughuli ya nyumbani, ampikie bwana, umeona, ajue familia yake imekaaje, umeona. Zaidi ya hapo hawezi akasema kwamba kuna yani aendelee, umeona, kufanya kitu kikubwa ili kuonekana na yeye ni mwanamke kweli kwenye jamii. Lakini siku hizi mwanamke anatunza familia, anachakalika. Utamkuta mwanamke ana tenga lake la nyanya, anaenda zake sokoni, anaenda kuuza, umeona. Mwanamke yupo serikalini, mwanamke anasimama anatetea haki ya wanawake, umeona. Siku hizi tunaona mpaka hata mashuleni, yani wengi wanawake wanawainspire wanafunzi, umeona, kuwafundisha kwa mfano kwamba ile tunasema kwamba kupevuka, tuseme kupevuka kwa watoto wa kiume, watoto wa kike pia. Yani wanatoa semina nzuri sana za kuwahimiza wale watoto, unapoona hivi usiogope kumwambia mama, yani mlezi yoyote unayekaa naye. Yani wanawake kweli tunaona kazi wanazozifanya zipo juu, na ndio maana tunamshukuru hata mheshimiwa wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kutupa wanawake ukipaumbele. Kweli ametupa ukipaumbele, sio kama zamani
Tunaona kabisa hata sasa hivi masingle mother wamekuwa ni wengi, lakini hawana tabu za kusema kwamba wanateseka sana.
sana.
Hapana, kwa sababu tu unapokuwa single mother Haimaanishi kwamba ndo maisha yako yameishia hapo, sijui inakuwaje. Hapana, mwanamke unajikwamua kupitia vitega uchumi mbalimbali. Unaweza ukafungua biashara ya nyanya, biashara ya kitu chochote kile, ndogo ndogo zile ndo zinakuingizia faida ambayo inaweza ikakusababishia wewe kuendesha familia yako vizuri, familia yako ikala na ikaishi maisha yakaendelea mbali na kutokuwa na baba mzazi. Kwa sasa hivi wanawake hatuogopi kitu chochote kiukweli.
Hatuogopi. Mfano zamani naweza nikazungumzia hapo kwa masingo mother umesema, si ndio? Zamani mtu akiwa anapewa hata ujauzito akakimbiwa na mtu wake tuseme, si ndio?
Anapata stress.
Alikuwa anapata stress, yani huyu mtoto nitamzaaje? Yani sawa nitamzaa, Mwenyezi Mungu atanijalia, si ndio? Je, nitamlea katika mazingira gani?
Malezi yale nitamlea vipi pasipo baba?
Baba hayupo. Hela sabuni ni mimi mwenyewe kila kitu. Lakini sasa hivi, hey, unaambiwa kwamba babu wewe umenipa mimba, wewe sepa tu, ukiamua kuondoka wewe ondoka.
Nenda mwana kwenda, maisha nayaweza.
Maana anajua nitajitahidi, nitafanya hiki, maisha yataenda, umeona. Kwa hiyo kitu kingine tunakuja kugundua ujasiri pia tunao wanawake, sio kama zamani, umeona. Mwanamke anakuwa na ujasiri, anaweza akasimama akamwambia wewe hapa unazingua, wewe hapa unasumbua, kaa kando, umeona.
Tuna fursa ya kujiamini kwa sasa hivi kufanya kitu vile tunavyotaka wenyewe ili kusudi tu tuendeleze maisha yetu na hata ya familia zetu kwa ujumla.
Yes. Na hapa tunawajengea hata watoto wetu kuwapa ile nguvu, umeona, ya kusimama hata yani toka akiwa wadogo tunawapa ule ujasiri. Unajua mtoto anapokuwa kadri ulimleavyo ndio aya anavyokuwa.
Mdogo ndio anapokuwa.
Kwa akiona yes.
Unamjengea misingi toka mtoto mdogo mpaka pale anapokuja kukua, anajikuta amekua kwenye misingi mizuri ya kuweza kujitegemea yeye kama yeye, ama kupambana na changamoto ambazo zimemkumba, yani anakabiliana nazo.
Ehe, anapokuwa mkubwa. Ndio. Zamani mtoto ehe. Yes, zamani unajua hata mtoto alikuwa akilelewa na mama peke yake, heshima ilikuwa ni ndogo. Ilikuwa ni ndogo sana kwamba huyu kalelewa na mama, unajua mamake labda alikuwa ndo hivyo, huyu muhuni tu, umeona mamake mpaka aende wapi ndo apate hela ya kumlisha mtoto. Lakini siku hizi heshima, yani heshima imeongezeka. Umeona? Kwanza mwanamke anayehaswa mwenyewe, umeona? Respect huwa ipo. Mfano mzuri hata kina Shilole tunawaona. Shilole ni yes, ni mwana music, lakini unaona sasa hivi ana Shishi Food.
Wanapambana.
Aya, mwanaume gani ambao tunasema anaweza akambabaisha vile akasema labda nini?
Hawezi, hakuna mtu kama huyo. Na ndio maana unakuta haoni ajabu kuwa na mwanaume huyu, kesho yule, kwa haoni ajabu kwamba wewe nenda unakwenda, mimi maisha yangu nayaweza mimi kama mimi.
Hapana. Yes. Yes. Yeah. Yanabaki pale pale, umeona?
E bana, wanawake tunaweza.
Kabisa.
Mwanamke ni jeshi kubwa. Ukishajitambua tu mwanamke kwamba mimi ni mwanamke, natakiwa nisimame kama mwanamke bila kujali nani atanisema hiki, nani ataongea hiki kuhusu mimi, yani utasonga mbele, maisha yako yatakuwa na utaishi vizuri vile unavyotaka wewe, tofauti na pale unavyofikiria kwamba bila kuwa na mwanaume mimi maisha yangu sidhani kama naweza kufika pale ninapofika.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi you can do anything kuokoa maisha yako wewe binafsi.
Lakini kitu kingine pia mimi ningependa kuwashauri wanawake, si ndio?
Yeah.
Wasibweteke. Yaani mwanamke popote pale unapotutizama, yaani tunaomba kwamba usibweteke na usijiwekee ile kwamba labda mimi bwana haya mambo sitoyaweza.
Kujiona mnyonge, hapana.
Hapana, yes. Wewe una nguvu, wewe unaweza ukaamua kitu na kikawa. Umeona? Kwa usiogope. Wewe fanya kitu, usione mtu kwamba kakudharau labda atanicheka. Hapana, lakini mwisho wa siku mambo yatakuja kuwa mazuri. Mimi nawashauri hiyo wanawake wenzangu. Tuzidi kupambana, tusione haya.
Just try.
Tunaweza
If you try, you can do more things and big things kuliko unavyofikiria wewe.
anything. Yes.
Mimi ni kushukuru, naitwa Elizabeth Charles, nikabidhi usukani kwa aliyefungua jahazi ili hapa la siku ya leo.
Okay, sio mwingine, naitwa Nadhira Rashidi. I'm here na tukutane next day. Lakini pia hatutomsahau director wetu, cameraman Clever T, almaarufu kama Clever Thomas.
Tunamshukuru kameramani wetu, the modern presenter.
Tunampenda sana na azidi kufanya vitu vyake vya studio.
Next time guys.
Next time, bye.